Sara anachukua vidonge vya dawa na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi jipya. Ukuta umepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai.
Yona, Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haifuki walau moshi hata kama chakula ni taabu kwako.
Sara, Yona mume wangu, moshi utavukaje? Mwenzio hapa nilipo, kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha.
Ndipo tufe njaa?
Mpaka useme Yona.
Yona, ndipo tufe njaa?
Sara akimtazama usoni.
Sivyo?
Yona, ndivyo, njaa haileti shibe Sara.
Sara, ninajua lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikuweza kuyafanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Laumu maradhi.
Yona anatikisa kichwa kama anayekataa. Anaketi.
Yona, basi mbona usimwite bintio akaja kukupeleka hospitali?
Sara, mwache mtoto apumzike. Hivi atayashika ya mangapi?
Yona, hapumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule.
Sara, haidhuru hukumpumzikia. Sote tulijizatiti kukalea pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunaitimiza wajibu.
Yona, la, kila mbegu ipandayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea.
Sara, sina shaka na kauli hiyo ya hekima.
Kimya.
Lakini huyo mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipa elimu ya chuo kikuu si lelemama. Jambo hili liliwashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Yona, kutoa ni moyo, usabe ni utajiri.
Sara, si lakini, pamoja na moyo mtu hujikuna ajipatapo.
Yona, si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza ni wajibu.
Sara, fimbo wanawarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Yona, angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mengi ili aipate?
Kwa sauti ya chini.
Nikumbukapo malezi, damu hufuka.
Sara, ni kanuni kwa kila aliyelea.
Anakohoa.
Kweli sehemu hiyo ulicheza vizuri, naye anajua na hushukuru. Hata hivyo, aliyoyafanya hakika hayana kifani.
Yona anamtumbulia macho.
Yona, kwani amefanya lipi la ajabu? Kuwalipia ndugu zake karo ni ajabu?
Sara, si hoja hiyo.
Yona, hoja basi ni ipi?
Sara, ugonjwa huu usingenibakisha hata ningaiona leo hii. Ulikuwa umenila kiasi cha kuniacha chicha. Chicha kavu kwenye mwako wa jua, hadi ajaye yeye na kunipeleka kwa wataalamu.
Kwa sauti ya chini ya huzuni.
Leo nisingekuweko.
Yona, ninajua unamtetea kwa sababu hiyo.
Sara, si mimi tu.
Anakohoa.
Sote tumeufaidi uzazi wetu.
Yona kwa ukali.
Kubwa gani alilonifanyia?
Sara, Yona, umesahau mara, umesahau mara. Hukumbuki kuwa Neema alituajiria wafanyikazi wa kutusaidia?
Yona, sasa wako wapi wafanyikazi hao?
Sara, Wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Wa pili tumemwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Yona, kuna kazi gani nyingi hapa?
Sara, hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi. Kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jozi iliyopotea.
Kimya.
Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea watoto au watoto wetu. Kweli, japo mara nyingi haikuwa rahisi, tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwaje. Wasichana wengine wakiolewa huwasahau ndugu zao, hutupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki.
Yona, ndiyo sasa asitutilie podo hapa tena?
Sara, simaanishi hivyo. Ninasema tu kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito, basi inafaa nasi tumwelewe.
Yona, ni wazi kama mchana kwamba kwa kuwa anagharamia matibabu yako hutataka kusikia jingine.
Sara, jamani, mtoto amejaribu. Hivi umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa? Hata sasa umetumia mapeni uliotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu.
Yona, shabiki?
Sara, ndiyo, lau sivyo wangekuwa wameshakubandika jina, wakakupiga vijembe na kukusemea pasi mwenyewe kutambua.
Yona, kwa sauti ya chini yenye masikitiko.
Hala, kumbe haya ndiyo unayowaambia wanao?
Sara, yepi tena?
Yona, eti mimi mzigo, eti wananisaidia, unanichonganisha nao.
Sara, pana haja gani ya hayo? Wasiwasi wako mwenyewe tu.
Yona, lakini ndiyo tabia yenu wanawake. Miaka inaposonga kama hivi mnatuona kama vile tambara bovu, tambara lisilomjia hata mpiga deki akilini.
Sara, kwa masikitiko.
Unayafanya makubwa bure mwenzangu. Umefahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuuvunja mji?
Baada ya kimya kifupi.
Kila tukizungumza likatokea jambo lisilokukaa vizuri unarudia pale pale pa watoto wako. Watakuwa wangu mimi tu vipi? Watoto hawa si zawadi ya ushirika wetu. Wangapi wanatamani kuziona angalau sura zao lakini hawakujaliwa. Umesahau mara Yona.
Yona, kwa unyonge.
Basi nawe usiyafanye marefu kuliko inavyostahili. Nimesikia.
Sara, haya.
Kimya kifupi.
Lililobaki sasa ni sisi wazee wake kumpa baraka zetu.
Yona, haya na iwe basi.
Baada ya kimya.
Hivi leo nyumba hii haifuki?
Sara, subiri, nimempelekea Dina salamu aje akatufanyie chochote. Mwenzio nilivyo hivi mwenyewe hata sijifai kitu, mwili mzima mfano wa buu.
Yona, haidhuru. Nitasubiri.
Sara, atakawia, yeye huitikia wito haraka.
Wamebaki kutazamana, taratibu taa zinazima.
Vizuri.